Oya, mambo vipi, mambo vipi? Kama hujasubscribe kwa channel hii, kumbuka usubscribe in 1 2 3 4 5. Subscribe, subscribe, subscribe. This is Zablon Loy Show and we bring you the best news ever here online. Umeshaendaga kwenye msiba wa mzee aliyekuwa ameishi miaka 90? Watu wana celebrate wakisema, ah, mzee ameishi. Huyu mzee ameishi maisha yake mazuri sana, amefanya hiki, amefanya kile, ana watu wajukuu 70, 80, 90. Ana vitukuu sijui ngapi, sijui ngapi, nini na nini. Hapo ndio unajua kwamba kuishi kwingi kuona mengi, lakini kuishi muda ambao uko hujafikia na ukaondoka, unaacha majonzi sana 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 kwa wale ulioacha nyuma, ambao unakuwa ni washikaji zako, wazazi wako, marafiki zako, demu wako, schoolmate wako, wanakuwa wanalia sana, na alafu utakuwa unasikia chochote, lakini watakuwa wanalia lia lia sana. Na hii inaenda kwa watu wote ambao wale mnajua kwamba sisi ndio tuliobaki. Yaani utajiri wako wewe ndio utakao umeanzia utajiri katika familia yako. Wewe ukiwa tajiri ndio utajiri utakuwa umeanzia, yaani ndio wataanza kusema familia fulani ilikuwa tajiri, lakini utajiri umeanzia kwako. Usikate tamaa na usione kwamba ndio mwisho wa maisha au ndio huwezi make tena au ndio yameisha, imekwisha hiyo. Hapana. Kuna siku watakukumbuka, watakuwa wanasema huyu mzee alikuwa anafanya kazi njema. Lakini ili hiyo siku ifike, ina maana wewe kama kijana Mtanzania, kijana ambaye uko pale Kenya, Nairobi, pale Mombasa, pale Kitale, pale Nakuru, jipende. Love yourself. Love yourself. Know the responsibility you are carrying. Know who loves you. Ndio. Trust in yourself. Trust in yourself. Because wewe ndio mzee wa kesho kutwa. Hii inaenda ni very very sad kwamba Afrika, pikipiki zinazofika Afrika ndizo zinazosababisha vifo kuliko kitu chochote Afrika. Sasa hivi ukiangalia vifo vingi vya vijana, 80% utapata ni kwa ajili ya kifo cha pikipiki. Na ni vijana ambao hawajafikisha miaka 25, chini ya miaka 25, hawajafikisha miaka 25, wameondoka na kifo chao ni pikipiki. Ukipiga hesabu sana haileti maana, lakini ukiangalia kwa upana inauma. Na kuna mahali ambako tunaomba msaada kwenye serikali zetu, kwenye taasisi za dini, kama inawezekana, kwa wale ambao wanaojiweza, wale wanaotaka kusaidia. Tukija mbele zenu sisi kama sisi vijana ambao ni bado tu wachanga, tuombe kwamba tunaomba tufundishe kitu fulani kuanzia muda fulani mpaka fulani kwenye taasisi yoyote ile ya dini au ya serikali au ya nini, tuachwe tufanye vile, kwa sababu tutakuwa tunaleta impact kubwa sana kwa vijana na wazee wajao mbeleni miaka 40 ijayo. Lakini tusipofanya hivyo sasa hivi, ina maana vijana wengi wataona tu solution ya kuwa na pesa, uanze kwa familia na familia iendelee, ni kukimbilia kwenye vitu ambavyo vinaleta hela ya haraka. Hataki tena kazi ngumu, hataki tena kuwa mpishi, hataki tena kuwa mason, hataki tena kuwa fundi seremala. Kijana hataki tena kukata nywele, kukata nywele unasubiria mpaka mtu nywele zikue ndio aweze kukata. Kijana hataki tena kutengeneza mtu nails. Kijana hataki kufanya tena massage. Kijana hataki tena kuwa fundi rangi. Kijana hataki tena kuwa fundi tiles. Kijana hataki tena kutengeneza ceiling. Kijana hataki kupiga plaster kwa sababu kuna kazi rahisi. Naendesha bodaboda, napata pesa yangu haraka na maisha yanaendelea. Ni kilio kwa taifa. Na alafu hakuna anayekiongelea kilio na hakuna anayekiongelea. Wale tunaokiongelelea hatuna watu wa kutusikiliza. Kuwa mmojawapo wa kuleta chachu. Share video hii, tuma kwa magrupu ya WhatsApp, kwa sababu hata usipo subscribe lakini akasikiliza mtu mmoja atakuwa amebadilisha sana. Kuna kina Millard Ayo, Tunaomba mje ndani pale mfanye some interviews ili watu waweze kusaidika. Da 254 kuna all online radios na TVs pale Kenya, fanyeni the same. Pale Tanzania fanyeni the same, pale Burundi fanyeni the same, pale Kampala do the same. Vijana wajifunze mambo ya online, vijana wajifunze mambo ya edit, mambo ya videographer. Watu wajifunze mambo ya color coding, mambo ya coding, mambo ya programming. Inawezekana na kila kitu sasa hivi kinawezekana online. Tuwafanyie vijana waweze kubadilisha maisha yao yale ambayo wameyategemea kila siku, kwamba mimi pikipiki nikiendesha ndipo ninapoweza kufanikiwa. Tubadilishe perception hiyo, kwa sababu tusipobadilisha ina maana kuna jinsi tu ambavyo tutakuwa tumekosea na tutakuwa tuko na shida sana mbeleni, kwa sababu hatutakuwa tunaweza kusaidia, bali tutakuwa tunabomoa kuanzia sasa. Mimi naitwa Zablon Loishoaki Ngira au mtoto wa bibi au Kisetu. En neryoyo nenginia yoko maretu. Nenda shule yo Ambureni. Nenda Moshono Secondary School. Na kayo nenda nifunza upishi na limeng chapota. Findo fofosele narunde amu ni chinchi chinori maishi ngako. Mama ako eke kumba makundu kakumba avocado au maparachicha elin biro kutaka shule le nikanienda na nerundare na nringwa maparachicha na ata na veraka akawa masha akane kumbo. Lakini alle tesa tikerera vijana wakereka na niseverera hango tartimachi kureriale ni china ni to tireria andi irwa lechie muwe na siku chisha na kuwike ilin ring. May God bless you and have a great time. Be blessed. This is Arusha Online Radio or Zablon Loy Show. Zablon Loy Show all the way. May God bless you and have a great day.